Naitwa Mohamed Salah, kama coach Richard ni assistant coach Malindi Sports Club. Maandalizi yetu ni yale yale ya kila siku, kwa sababu kila mchezo kwetu sisi ni final kama Malindi, kwa sababu tunatarajia kitu kikubwa, kwa sababu toka tunaanza mechi mpaka leo tunafika, tuna mechi nzuri na tuna mechi bora ambazo tulizozicheza. Klabu yetu ya Malindi inabidi hatutegemei kwenda kulose katika mechi hiyo. Tunakwenda kama winners, tunakwenda kama tuko mbele, tuko ni mechi ambayo tuko away, sio home. Inabidi tunakwenda kufanya kitu ambacho kiko bora kwetu sisi, kwa sababu kila mmoja ana imani na kila mmoja ana imani na technical bench ya Malindi. Kila mmoja anafurahia Richard yuko katika bench, anajua hata waandishi wanafurahia kwamba kuja kuona nini anafanya Richard. Inabidi naenda kufanya kitu kikubwa kama technical bench, kwa sababu tuna imani na kikosi chetu kiko kipana, tuna kikosi imara, tuna wachezaji takriban wengi sana almost kwamba wametoka nje ya nchi, ambao kila sifa anayo na kila uwezo anao wa kwenda kupambana katika mechi hiyo. Inabidi tuna imani kushirikiana na players pamoja na fans wetu ambao tuko nao na maafisa wetu wa habari ambao tuko nao katika klabu. Inabidi kwamba wachezaji wetu ni wachezaji ambao tayari wameamua, kwa sababu kila mechi kwetu sisi ni final. Inabidi hatutegemei kwenda ku lose. Final hutegemei kwenda ku lose. Tunakwenda kusimamisha kile ambacho tuko nacho katika mjini, kuhakikisha kwamba tunapeperusha bendera ya Malindi Sports Club, kwa sababu ni timu ambayo iko imara, iko strong, kila mmoja na imani na kila mmoja, hatukupoteza mchezo hata mmoja, bali a draw. Inabidi kwamba tunakwenda kuendeleza kile ambacho tulikuwa tunacho kama technical bench kama Malindi. Inabidi na imani na kitu hicho kwamba wachezaji wangu wako tayari kupambana katika mchezo wa kesho na kutoka na matatu, kwa sababu kila kitu tunacho na kila uwezo tunao na kila mbinu tunazo kuhakikisha kwamba tunaupata mchezo wa kesho. Kwanza tunampa pole mchezaji wetu Ajibu, striker force wa Malindi Sports Club, striker Dume. Tunategemea kwamba wachezaji ambao walikuwepo wote ni wachezaji wako strong, wako wazima na bado wako katika hamasa kubwa na ari, hakuna mchezaji ambaye tutamkosa. Na imani kwamba kitu hicho kwamba tutaenda kufanya vizuri. Malengo ya klabu ya Malindi kila mmoja anafahamu malengo yetu. Kwanza kuhakikisha kwamba tunauza talents zetu ambazo tulikuwa nao, wachezaji ambao bora, na chingine kwamba malengo yetu ni kuwa mabingwa. Hakuna kitu kingine ya kauli mbiu ya Malindi kuenda kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya Zanzibar, kwa sababu ndio maana nikasema kwamba kila mchezo kwetu sisi ni final. Na ndio maana tunaendelea kupambana kwamba kuhakikisha kila mechi tunashinda. Swala hili linakuwa linaenda kwa afisa habari, sio kwangu mimi coach, nitakujibu kama coach, lakini halihusiani na coach masuala mengine. Malindi kama Malindi, nimerudia tena, kila mchezo kwetu sisi ni final na hatukuwahi kuwabeza waamuzi, na ndio maana ukakuta kwamba timu yetu hakuna alofungiwa. Inabidi sisi tuna focus na players pamoja na kile ambacho tunachokifanya. Hatuwezi kufocus na waamuzi kwa sababu tunaelewa waamuzi kazi yao ni nini na wanatafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Inabidi malengo yetu makubwa, na ndio maana ukakuta kwamba kila mechi tunaondoka baada ya matokeo tunaondoka. Inabidi hakuna timu duniani iliyokuwa haidraw wala hailose. Barcelona, tunaona Real Madrid, inabidi mwisho wa siku wanakuwa mabingwa. Inabidi sisi tunachokisimamia kama Malindi kwenda kupambana. Hatuna shida ya waamuzi, tuna shida ya uwezo wetu tuliokuwa tunao, kwa sababu sisi hatupambani na waamuzi, tunapambana na vilabu. Inabidi tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo wetu. Matarajio yetu makubwa, kwa sababu nimesema kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba atufanikishe malengo yetu siku ya kesho tuweze kuwin mechi, na tunakwenda kwa asilimia kubwa kwamba hatujaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Inabidi tunakwenda kupambana tuhakikishe kwamba tunapata alama tatu, kwa sababu tunawaheshimu Malindi. Malindi walikuwa mabingwa wa ligi, na tunakwenda pale kuhakikisha kwamba tunawaheshimu kwa asilimia moja ama nyingine, kuhakikisha tuna win katika mchezo wetu wa kesho.
La kwanza natoa salamu aleikum kwa waandishi na kwa mameneja wa PBZ Bank.
Alayhi salam.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika hapa kwa salama. Na la pili ni kwamba mimi naitwa Sabri Ramadhani ama Sabri China, na assistant coach wa timu ya Mlandege. Na kwa ujumla zaidi katika timu yetu ya Mlandege kuhusu mechi ya kesho. Kwa mechi ya kesho sisi tumejiandaa vizuri sana kwa sababu hapa tunaitwa sasa hivi matimu madraw, lakini kwa kesho tunajiamini. Katika mchezo kesho tunajiamini katika performance yetu tuliyoonyesha ya mechi iliyopita, na hata katika mazoezi wachezaji wametupa moyo, wachezaji wametuhakikishia kwamba kesho wanapigana ama fahima kwamba kuibuka na ushindi kwa mechi ya kesho, kwa sababu dabi inajulikana, dabi haina matokeo ya nje, dabi matokeo yake ya dakika 90. Sasa mpira unaongea, binadamu kazi yake kusema tu. Na kwa hiyo hapa tumejiandaa vizuri sana na timu yetu kwa mechi ya kesho, na hasa wachezaji zaidi waliotuhamasisha. Zaidi ya hayo yote, kwa sababu tuna injury moja Defense, lakini haitushughulishi kwa sababu mimi lengo ni msemo wangu wa kila siku kwamba wachezaji 11 ndio wanaocheza, mmoja akiumia anaingia mwingine. Huo ni teamwork. Na jingine tunawapa pongezi la kwanza PBZ Bank kwa kudhamini ligi ya Zanzibar, na kama alivyosema mwalimu mwenzangu, inawezekana mzigo ukazidi, na kwa ujumla, yani by the way, short and clear, timu yetu tumejiandaa kwa mechi ya kesho na dhidi ya Malindi. Hapo awali nilipotangulia kusema kwamba dabi ni dabi, kwa sababu dabi haina matokeo ya nje. Dabi ina matokeo ya dakika 90 ya uwanjani, na kwamba mimi ni mwalimu msaidizi siwezi nikasema kwamba nitashinda mimi, lakini wachezaji wametupa moyo kwamba mechi kesho wanaitaka na watashinda katika mchezo wa kesho. La kweli mwalimu, kila mwalimu ndio maana akaitwa mwalimu, kwamba kuvumbua kitu, kwamba mechi iliyopita tumeanzisha kikosi hichi, tukaangalia half time au second half kwamba tumebadilisha hivi, imetokeaje? Kwamba la msingi kwamba kutamka kitu tunaanzaje, hiyo ni siwezi kutamka kwa sababu inawezekana ikaibiwa kitu fulani fulani hapa katika mambo yetu ya uwanjani. Kwa hivyo hayo naachia mambo ya uwanjani. Dakika 90 zitaongea kwamba itaonekana vipi, na mwisho wa habari mtakuja tuhoji mwisho wa mchezo kwamba tutafafanua zaidi kwamba hapo tumeelekea 1 2 3. Ndugu mwandishi, hiyo kauli ya kusema kwamba timu imefanya vibaya, sisi hatujafungwa. Sisi ni madraw, kwamba hatujafanya vibaya, kwa sababu ni mpira ni mambo matatu: kufungwa, kudraw, kushinda. Sasa sisi tumedraw, kwa hiyo hatujapoteza bado. Ligi ni ndefu, kwamba hapa sasa hivi hata ukiangalia wa juu kapita kwa watu kwa pointi 3 4. Sasa pointi 3 4 ni mechi mbili. Kwa hivyo tumejiandaa kama nilivyosema awali, tumejiandaa na matokeo yote tunayapokea. Lakini kwa kufungwa tutalipokea kwa huzuni zaidi. Lakini wachezaji walivyojipanga na hata sisi makocha kwa malengo yetu kushinda mechi ya kesho. Kwa kweli kwa kutokumisi humisi kitu. Kwa sababu timu ya MLANDEGE ni timu kubwa. Timu ya MLANDEGE ni wana kidedea. Timu ya MLANDEGE kwamba wapenzi wanaumwa kuliko wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wamewahakikishia hao wapenzi wanaumwa kwamba mechi ya kesho wanaitaka na mechi ya kesho wanaondoka na ushindi inshallah.